Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Unapoota ndoto unaona fimbo au umeshika fimbo, ina maana gani? Au unachapwa fimbo? Sasa kuna kuchapwa fimbo au kuona fimbo. Ukiona fimbo kwenye ulimwengu wa roho, muda mwingine ni neno la Mungu. Mungu anataka uligeukie neno au ufanye kazi ya huduma, ina maana ya kumtumikia Mungu. Lakini unapoona fimbo unapiga labda viumbe, panya unawaua au unaua viumbe, ina maana Mungu anakuonyesha kwa kutumia neno la Mungu utaweza kuangamiza ufalme wa giza. Ina maana Mungu anataka usimamie neno la Mungu, uzidi kulisoma, uzidi kuomba na kuzingatia neno la Mungu. Lakini ukiona fimbo inawaka moto haiteketei, ina maana Mungu anakuonyesha utapitia hali ngumu ya maisha kwenye masuala ya imani, lakini utashinda, kama jinsi Musa alivyoona kijiti kinawaka moto hakiteketei. Lakini ukiona fimbo imevunjika, ina maana huduma yako labda mwingine imevunjika, au maisha yako yanaenda ya imani yanaenda kupotea na unaenda kumkosa Mungu na kuenda katika njia isiyompendeza Mungu. Lakini ukiona fimbo yako umenyang'anywa, ina maana huduma yako unaenda kunyang'anywa, au imani yako inaenda kunyang'anywa. Ina maana ni watu wa giza, yule mtu si mtu sahihi, anakuja kuchukua au kukutenga na imani ya Kristo. Lakini ukiona mtu anakuchapa fimbo sasa, ina maana huenda ni roho za ukoo. Sasa angalia ni nani aliyekuchapa, ni roho inakuchapa huko nyumbani kijijini, au umeona mtu anakuja kukuchapa ni kazini au ni kwenye shule. Ina maana Mungu anakuonyesha utapita majaribu kama ni shuleni, lakini ni majaribu na maumivu. Lakini kama ni eneo la kijijini kwenu, ina maana ni roho za ukoo au roho za familia au adui wa familia anaenda kupambana na wewe na kukuangamiza. Ina maana kumbuka, nimekuambia fimbo inahusiana na imani. Kwa hiyo kama ni fimbo, ina maana hao ni maajenti wa kiroho au wa kipepo au wachawi ambao watatumia nguvu zao za giza, si nguvu ya Mungu, kuleta madhara. Kwa hiyo fimbo inahusiana sana sana na nguvu fulani. Sasa ndo maana ukiangalia kwa Musa, Musa alichukua fimbo akairusha chini ikawa nyoka, lakini nyoka upande wa Mungu. Lakini na waganga na wao wakazirusha zikawa nyoka, lakini upande wa shetani. Kwa hiyo nyoka anaweza amini, fimbo inaweza kuwa ni imani, lakini aidha kwa upande wa Mungu kama ukiona inatumika kwa mema, kama ni wa shetani imetumika vibaya kukudhuru, ina maana ni fimbo ya wachawi au ni roho za kichawi au nguvu za kichawi zitaanza kushambulia maisha yako. Nawapenda, God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.